Bwana, wakubwa wanasema kwamba katika maisha unachokitafuta ndo kile ambacho unakipata. Kwa hiyo inabidi uwe na akili sawasawa kwa kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako na kuweka dhamira na kila kitu kuweza kufanikiwa. Tuyaweke pembeni hayo, karibu kwenye SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula. Nguvu ya kutosha imetoka kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. Mikononi mwangu ninayo taarifa kuihusu ligi kuu soka nchini Uingereza Epl, ambapo tunajua imesimama kutokana na janga la virusi vya corona. Karibu kuweza kufahamu, lakini hii ni taarifa kutoka kwenye chama cha soka ambacho kimeamua ya kwamba michezo yote ambayo imesalia kuchezeka bila ya uwepo wa mashabiki ifikapo mwezi Mei. Lakini pia sintofahamu inakuja hapa kwa sababu kuna utofauti mkubwa ambao umejitokeza sasa hivi. Chama cha soka kimeamua hivi, lakini taarifa hii kwanza lazima ithibitishwe na serikali ya Uingereza, lakini pia cha pili lazima bodi ya huduma za afya inayotolewa huko nchini Uingereza pia iwe inayo taarifa na kuthibitisha taarifa hii, lakini pia chama cha wachezaji wa soka la kulipwa pia inabidi wathibitishe swala hili, na ndio baada ya hapo taarifa hizi kupatikana sehemu hizi tatu, wanaweza wakadiskasi kwa ukubwa zaidi swala hili kufuatia janga la virusi vya corona. Ligi inabidi imalizike, lakini pia Union of European Football Association UEFA chini ya rais wao Aleksander Ceferin wamezungumza kwamba mwezi Mei na mwezi Juni, hii ndio miezi miwili ambayo imetengwa, na baada ya kumalizika miezi hii basi ligi zote ziwe tayari zimekwisha malizika. Tofauti na hapo msimu utakuwa umesahaulika na kufutwa mazima. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa rais wa UEFA Aleksander Ceferin. Lakini pia kikao hicho kinatarajiwa kukaa siku ya Ijumaa, ambapo kitarushwa kwa njia ya televisheni vikihusisha vilabu 20 vinavyoshiriki ligi kuu soka nchini Uingereza kuhusiana na kudiskasi swala hili kwa ukubwa zaidi. Je, uhai wa Liverpool kurejea kuchukua kombe nahisi umerudi tena? Kwa sababu kama taarifa hii ikithibitishwa, basi inabidi usahau mwanamichezo kwamba Liverpool imesalia michezo minne tu kuweza kutangazwa kuwa bingwa wa Epl. Una comment gani kuhusu hili? Lakini pia nimekusogezea story kuhusu wachezaji ambao walikuwa wanaizungumzia Liverpool kuhusiana na kupewa ubingwa, lakini kuna ambao pia wamezungumza kuhusiana na Liverpool kwamba msimu huu ufutwe na Liverpool asipewe kitu chochote. Mmojawapo ni mwanamichezo ambaye aliyebobea kwenye masuala ya soka, namzungumzia Richard Kramer, lakini pia mwingine ambaye alienda tofauti kidogo ni mwanamama ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya West Ham United, mwanamama huyu Karen Brady. Wote hawa walizungumza kwa utofauti, lakini pia wapo ambao pia walizungumzia Liverpool vizuri na ambao walizungumzia Liverpool kwa utofauti kwamba msimu ufutwe lakini Liverpool asipate taji lolote. Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports, nguvu ya kutosha imetoka kwa Uvunja Bei na DSTV. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe hapo chini, gusa alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Behind the camera anaitwa Mkogoti. We out yo.